Mambo vipi?
Poa, unyama.
Mtoto wetu mzito anajifunza nini?
Unyama mwingi.
Anajifunza baba bingwa, champion, amezaliwa kuwa champion.
Champion. Yeah. Always.
Unamwambia nini mwanao?
Yaani kwa bahati nzuri siku anazaliwa na mimi ndo siku nasajiliwa Yanga.
Okay, amekuja na baraka.
Yeah. Kaja na baraka na leo anavaa medali ya ubingwa.
Na leo unamwambia nini mwanao?
Amekuja kwenye familia ya kichampion. Kwa hiyo naye ni champion.
Kibabage, msimu unauelezeaje huu? Msimu wenye ushindani kweli kweli. Kwako wewe unauelezea vipi?
Kwanza namshukuru Mungu, ulikuwa ni msimu mzuri kwangu na ni mara ya kwanza kucheza timu kubwa, kwa hiyo na ni dream yangu imetimia kwa kweli. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa support ya wananchi kwa ujumla. Kwa hiyo tukutane msimu ujao, ulikuwa ni msimu better zaidi kwa upande wangu. Namshukuru Mwenyezi Mungu kwa hilo.
Improvement kila siku unapopata nafasi. Mwalimu Gamondi huwa anakuzungumza nini na wewe wakati ambapo pengine anakupanga, wakati mwingine tunaona hupati nafasi, lakini unapopata unafanya vizuri.
Miguel Gamondi ni kocha ambaye sometimes ananiambia relax, sababu wacheze na mtu experience, jifunze kutoka yeye, kwa sababu kuna mechi nyingine sometimes nakuwa nakosea, najifunza kutoka na mtu ambaye yuko mbele yangu. Kwa hiyo ni kocha ambaye ananiamini, ananipa nafasi, najitahidi kupambana, ananiambia nikupa nafasi, nioneshe.
Nyuma yako kuna familia, mke, mtoto, wana mchango gani kwenye haya?
Bro, wana mchango mkubwa sana. Ni motivation. Sometimes nakuwa na hard times.
Uko down.
Wanani motivate. Kwa kama siku ya leo nimeona hapo juu, kwa hiyo nikasema wacha.
Siku ya leo bila shaka ilikuwa special sana. Unamwona wife, unamwona mtoto upo juu.
Yeah.
Kuna kitu kinakuja moyoni.
Yeah, kikubwa sana bro. Kikubwa sana.
Kibabage licha ya kuwa na mke, lakini pia familia ya nyumbani kabisa. Diki, Kibwana, Msheri, roommates wako hawa. Wana mchango gani kwenye hili la leo lililotokea?
Kwanza hao ndo mawakala wangu.
Mawakala. Okay.
Ambao mpaka nimekuja Yanga.
Okay.
Kwa hiyo
Hebu tupe hii siri. Leo tuna exclusive. Kumbe mawakala wako ni
yani kama ulikuwa hujui, hao ndo wamefanya mpaka mimi nimekuja Yanga.
Okay.
Yeah, wakaniambia kila kitu kitakuwa poa na waliniambia sehemu sahihi ni hapa. Kwa hiyo nashukuru Mwenyezi Mungu leo ametimiza ndoto yangu nikiwa na wanangu ambao niliwasoma nao tukiwa stili wadogo mpaka tumefika hapa.
Ulikuwa unatamani kucheza Yanga na kuvaa medali.
Namshukuru Mungu ndoto yangu imeweza kutimia.
Ndoto imetimia. Zungumza lolote na wananchi ambao wamekuwa wakikusupport. Namba yako kwa kucheza na Joyce Lomalisa tunaona partnership nzuri, mnasapotiana. Wananchi unawaambia vipi?
Nawashukuru kwanza kwa support yao kwa sababu hawakunionyesha unyonge na kupata nafasi napocheza vizuri wanakuwa na mimi, na pia napocheza vibaya wananipush, wananiambia jaribu kujifunza na niwe better zaidi. Kwa hiyo ni watu ambao wamehusika kwa asilimia kubwa kwa performance yangu ya hii season. Kwa hiyo nawashukuru sana na nawapenda sana.
Kombe lile pale mzito, nenda kapiga nalo picha.
Oya unyama.
Unyama sana mwananchi. Hiyo ndio furaha ambayo nimezungumza Nickson Kibabage. Sina lingine la kuzungumza hapa zaidi ya kukwambia endelea kuenjoy na furahi. Subscribe Yanga TV sasa hivi kama bado hujafanya hivyo. Wenzangu ni William Hezron Shemoka. Kwa heri.